Una hatima yako ilishajulikana tayari, wewe utakuwa nani. Mara nyingi tukiwa tunaanza kwenye udhaifu, kwa sababu ndio mwanzo wa creation. Creation inaanzia gizani. Soma Biblia, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ilianza siku gani? Siku ilianza siku gani? Jioni. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa jioni. Kwa hiyo kila hatima huwa inaanzia kwenye kajioni jioni hivi. Kama huoni kinachofanyika, kama kajioni jioni hivi, kajioni jioni hivi, kajioni, yani una kajioni fulani, huna kitu. Kwa hata kama Askofu Gwajima akikwambia kwamba kuna siku kuna hatima kubwa mbele yako, kwa sababu ya kale kajioni jioni, moyo hauamini. Mpaka unapokuja kufika pale ndio unasema, ah, namshukuru Mungu, sikujua ningefika hapa. Lakini Mungu alishakufikisha kabla hujaanza. Na ndiyo maana ya imani. Imani ni nini? Imani ni kujiita sawa sawa na hatima yako, kwa ufupi hivyo. Kama unanielewa. Imani ni wewe kuamua kujiita jasusi la mbinguni sawa sawa na hatima yako. Kwa sababu Mungu huwa anaanza mwishoni, anamalizia mwanzoni. Ndugu yako wa ganda la nje pia ana uhusiano sana na hatima yako. Umenielewa eh? Usiwatupe ndugu. Pamoja na kumjua Yesu, wale ndugu wa ganda wana uhusiano fulani. Ndugu wa ganda akitumiwa na shetani anatumiwa sana sana, akitumiwa na Mungu anatumiwa sana sana. Wanaojua ninachoongea waseme amen. Kwa Mungu huwa anakuambia matokeo, process huwa hakwambii. Usiogope usipoijua process, usipate depression. Mungu anakupa matokeo, nchi ya kutiririka asali na maziwa. Kwamba nchi hiyo ukifuga nyuki, unaweka mzinga, utapata masega ya asali mingi. Lakini wakati wa kupakua asali utaumwaumwa na nyoka, na nyuki wa nchi ya ahadi. Lakini Mungu, God shows you the result. He does not show you the process. You know why? Because when he shows you the process, process has ditches, thorns, forests, problems, deserts and problems. Ile process ina mashimo, ina miiba, ina nyoka, ina swara wa kukutisha, ina mazizi ya simba yamewekwa njiani, ina miti imejaa chui waliotulia, ina maswampu yamejaa mamba. Unaambiwa wewe unatakiwa kupita hapa, ila mimi Mungu niko pamoja nawe. Unasema mzee, hapana, hakuna njia nyingine ya kukwepa mamba hawa, hakuna njia nyingine ya kukwepa simba hawa, hakuna njia nyingine ya kukwepa nyoka hawa, hakuna njia nyingine ya kukwepa majitu haya. Mungu anasema nataka upite kwenye majitu haya nikufundishe vita ili uweze kuimiliki ile nchi sawa sawa. Unahitaji kupigana vita. Kuna baadhi ya mambo kimsingi wala huhitaji kuyapitia, lakini Mungu anakupitisha ili utakapofika kule uwe na misuli ya kuzungumza na adui zako, uwe na misuli ya kuwa manage adui zako. Usiogope, Mungu hajakuacha, anakujengea misuli, anakujengea misuli na hekima ya namna ya kutenda. Piga kelele haleluya! Kule kuzomewa, kule kukosea kwako, sio kwamba Mungu amekuacha, no. Mungu anataka akutengenezee misuli kwamba je, hata ukikosea unao uwezo wa kusimama na kuendelea mbele? Je, hata ukizomewa unao uwezo wa kudharau aibu na ukaendelea mbele? Hata ukisutwa na wambea, je, unao uwezo wa kuwadharau wambea na kusonga mbele? Hatumfuati Yesu kwa sababu ametupa. Hata kama asipotupa tumeamua kumfuata. Hatumfuati Yesu kwa sababu tuna pesa. Hata kama hatuna pesa tumeamua kumfuata. Hatumfuati Yesu kwa sababu ametuponya. Hata asingeniponya nimeamua kumfuata. Simfuati Yesu kwa sababu kanipa mchumba. Hata asipo mchumba nimeamua kumfuata. Simfuati Yesu kwa sababu mimi ni mbunge. Hata kama nisingekuwa mbunge nimeamua kumfuata. Sasa basi, na yahesabu mambo yote kuwa mavi kwa ajili ya uzuri usio kawaida wa kumjua Yesu Bwana wake, Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo mengi. Piga kelele haleluya. Haleluya. Na yahesabu mambo yote kuwa mavi kwa ajili ya uzuri wa kupita kawaida wa kumjua Yesu Kristo Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote. Nakwambia, wakikutukana songa mbele, wakikuzomea songa mbele, wakikuaibisha songa mbele, wakikusema ndiyo songa mbele, wakikudharau mimina kwenda mbele, wakikutenga kwenye ukoo wewe songa mbele, wakisema wakupendi wewe kanyaga mafuta, kanyaga mafuta kwenda kwenye hatima yako. Piga kelele na useme haleluya. Kuna mambo yanakupata unafikiri ni wewe. Kuna mtu anafanikiwa unafikiri ni wewe. No. Wako wa wewe 100 kwenye kona ya dunia ambao hata hawakujui. Hivi unajua siri ya kunena kwa lugha? Siri ya kunena kwa lugha kwamba unamwombea hata usiyempenda. Unanielewa? Kwa sababu ukianza ramakapashetete Maria barabakapasatata sheteke paratata, kumbe hapo na Roho Mtakatifu ndani yako, kwa sababu ya ganda la nje limegombana watu wengi, anaanza kumwombea jamaa mmoja, na huyo jamaa unamwombea msamaha mbele za Mungu ili aishi miaka mingi. Alafu wewe ukimaliza kunena kwa lugha unasema namfyeka. Ulishamwombea msamaha kwa Mungu tayari, hawezi kufyekwa tena. Kwa hiyo wako watu kwenye kona fulani ya dunia anaomba rematakapa yandokoshaka, anafyatua makombola. Kuna makombola yameelekezwa yanafyatuka, anayeyafyatua hata yeye mwenyewe hajui. Lakini unajikuta unakwenda kuomba, una mzigo mkubwa sana, unanena kwa lugha mpaka unajiuliza mbona leo naugua sana? Sio kwamba unaugua, kwa maana kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi isipasavyo, lakini Roho mwenyewe, watu waseme Roho mwenyewe. Hebu sema Roho mwenyewe. Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, maana yeye aichunguzae mioyo ajua nia ya Mungu ilivyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaomba mapenzi ya Mungu tu. Sio kama mimi na wewe tunapiga makombola hata kwenye sehemu ambayo adui hayupo. Sio kama mimi na wewe tunafyeka hata miti ambayo haina nyoka ndani yake. Sio kama mimi na wewe tunakausha hata mito ambayo haina mamba ndani yake. Lakini Roho Mtakatifu ni categorical, ni specifically, analenga jambo moja tu. Yakapa shendekepa shotokosata yarakapashete shandokosakapa yakapasapapapa. Hapo kuna asiyezaa akapata mtoto. Hapo kuna aliyeachwa. Yeah. But you know why? You know what? The way God works matters. Mungu akamwambia Esther amekaa strategically. Ni mke wa mfalme, ni mke wa rais. Umefika wakati mke wa rais anatakiwa afanye kazi ya kuwasaidia watu wa Mungu. Mke wa rais ana nyodo. Anaambiwa na Mordekai, tusaidie mama. Anasema mimi siwezi kujihatarisha ufirst lady wangu kwa ajili yenu. Akatuma message Mordekai, usipotuokoa sasa hivi, anyway sisi tutaokolewa. Iko njia ambayo si wewe. Lakini Mordekai haijui, siijui, siifahamu, sijaiona, sijaiota, sioni mtu mwingine, ila ipo njia ambayo si wewe. Tunaweza kuvuka bila wewe. Sasa jiulize, baada ya kuwa tumevuka bila wewe, itakuwaje kwa habari yako? Kwa hiyo Esther aliposikia hayo akaona hawa jamaa wakivuka bila mimi nimeisha. Ndio akasema fungeni siku 3, na mimi nitafunga siku 3. Na baada ya hapo, kwa hiyo kuna wakati fulani kuna mtu anatakiwa asikie maneno fulani ili aingie kwenye wajibu wake. Kuna mtu anajidai kwamba yeye ndiyo chanzo cha wokovu wako, yeye ndiye yote katika yote. Hapana, usipotuokoa leo, Mungu atatuokoa kwa njia nyingine. Anazo njia nyingi, mojawapo ni wewe. Ukikataa wewe, lengo la Mungu lazima tuokolewe. Atatumia mawe, atatumia miti, ila wewe na nyumba yako mtaangamia. Mwambie, hebu sema, Bwana Roho Mtakatifu, Sema Roho Mtakatifu, nitumie kama unavyopenda kwa jina la Yesu. Wewe una hatima yako ambayo nilikuchagua kabla hujaumbwa tumboni mwa mama yako. Nimekuita uwe nabii wa mataifa. Umeamuliwa uwe fulani. Yaani wewe ni fulani tayari. Mbinguni wanakujua ni fulani. Mbingu ikishaamua inakuita jina la hatima yako. Tayari utapita kwenye mashimo, utatumbukia, utasemwa, utaaibishwa. Hiyo kuaibishwa sio kwamba hatima imeahirishwa. Yule mume anayekuchezea makita makita yule, umeruhusiwa tu ujue namna ya kunyamaza kimya. Mungu akitaka kukutumia anakutengeneza na anakuandaa kupitia matukio mbalimbali kazini. Unaweza kuandamwa na wachawi mpaka ukachanganyikiwa. Ukajiuliza, hivi wakulogwa ni mimi tu? Hivi hujawahi kujiuliza? Hujawahi kujiuliza kwamba kuna mtu mlevi kwenye giza, wachawi hawamlogi. Si wamkalie yule? Wanakufuata nyumbani wewe ambao umefanya na maombi, umefanya kwa jina la Baba na Mwana. Wachawi wao kwenye vilabu kule, si wachawi wakakalie wale walevi wamekaa kwenye vilabu wako wanalewa, si mkakalie wale? Hawakalii wale. Kwa nini? Wale wanalindwa na Mungu, kwa sababu wachawi wakiruhusiwa pale ni kunyonga, tuweza kunyonga hata kijiji kizima. Mungu anaruhusu aje kwako, anataka kufundishe vita. Unasikia kwenye bati prrrr, ti, unajifunika shuka eti zima taa. Zima taa. Kuna watu hawezi kulala nyumbani, akiondoka baba wa nyumba wanavita vitoto vya jirani, naomba mwanao aje anilaze tulale pamoja. Akisikia shh, zima taa. Mungu anaruhusu upite magumu kuandaa hatima. Wewe liko jambo ambalo umepangiwa, mimi naliona hivi lile pale, ila wewe huliamini kwa sababu ya hali ulionayo. Uko ndani ya maji kama Musa, uko jangwani kwa Jethro unachunga. Ndio maana unaona kama kwamba alitokea. Nisikilize mimi, kila maneno unayoyasikia hapa yameandaliwa uyasikie wewe. Utakuja kuipata hatima ukiwa unachechemea hivi, ila ipo. Na ndio maana jilinde, jitunze, ili hatima uliopangiwa isije ikakukuta ukiwa kilema ukashindwa kuperform.